Habari za saizi ndugu zangu wa Tanzania. Leo niko shamba, nimekuja Pemba mara moja. Nimekuja huku shambani leo. Leo ninakula maisha ya nyumbani kwanza. Niko Pemba hapa. Nikoona nimepata jambo la kuweza kushare na nyinyi ndugu zangu, ili tuweze kutengeneza nchi ya pamoja na tuweze kutengeneza jambo la pamoja. Nirudie kusema tena, sina lengo la kuweza kuwachonganisha watu, bali ninataka kukiona uchambuzi wangu mimi binafsi kuhusu swala la Tundu Antipas Lissu na TIGO na mkakati huu umeandaliwa vipi. Nitajitahidi kuwasilisha machache ambayo binafsi nimeweza kuyaelewa, lakini mnivumilie make macho yangu kidogo hayako vizuri. Macho yangu hayako vizuri sana. Kwa hiyo karatasi kuna mengine nitakuwa nasoma kwa kugumizi kwa sababu kwa kuhakikisha herufi. Kwa hiyo mniwie radhi kwa hilo, lakini tunataka tuwekane wazi kwa utafiti wangu mimi mdogo tu ambao nimeweza kutafiti. Leo hii jioni, siku ya leo jioni, nawafikishia ujumbe. Niseme kwamba hapa kikubwa ambacho kilichoniweka ni kuzungumzia swala la Tundu Antipas Lissu kuhusiana na mgogoro wao na Chadema. Mtavumilia tu sauti hizo, niko shamba, niko Pemba, kwa mtavumilia sauti mnazosikia ni za ng'ombe. Kwa kiufupi bwana, niseme tu kitu kimoja. Kumekuwa na kauli za baadhi ya viongozi, zimekuwa na kauli nyingi kabisa ambazo zimeweza kujitokeza. Sasa nitakuwa nasoma hichi nilichokiandika, nikiwa na kigugumizi, tusameheane. Kama nilivyowaambia na tatizo kidogo la macho na hii karatasi ni nyeupe, kwa ndo hivyo. Kwanza nianze kwa kusema kesi hii ya Clifford dhidi ya TIGO ni mkakati na kuna jambo zito ndani yake. Nawaambia ukweli, kuna jambo zito ndani yake. Kuibuka kwa swala la Tundu Antipas Lissu kupigwa risasi, hii kwanza nina nukuu hii karatasi kwanza kutoka kwa mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Ikram. Na nukuu haya maandishi kutoka kwake, maana utafiti huu nimeupata nikaenda kuupata kwake. Kwa hiyo nizungumze yafuatayo. Kuibuka kwa swala la Tundu Lissu kupigwa risasi ni siku moja tu baada ya kuzimwa kwa maandamano ya Chadema na maandamano ya Chadema kumetajwa kwamba ni sehemu ya njama chafu zinazofanywa na mabeberu na vibaraka wao ili kuleta machafuko na vurugu, kuvuruga amani ili nchi isitawalike. Ndo lengo na makusudio. Maana mpango mkakati wa ndugu zetu hawa asilimia kubwa huwa ni mpango mkakati wa aina hiyo. Sina jambo la kusema kwamba nawachongea na wasemile, nazungumza kwa utafiti na huyu Ikram na kitu ambacho yeye alichokizungumza. Sasa nikija mwishoni naweza nikasema habari za uchunguzi zinasema kufunguliwa kwa kesi ya madai nchini Uingereza inayomhusu raia wa nchi hiyo Michael Clifford dhidi ya kampuni ya simu za kiganjani ya TIGO ikiwa ni miaka 7 tangu alipofukuzwa kazi na kampuni hiyo ni ishara tosha kwamba mataifa ya magharibi yameandaa mkakati mchafu kuhakikisha vurugu zinatokea katika nchi ya Tanzania. Lakini niseme kwa kuwa Mungu yuko na sisi, Mwenyezi Mungu yuko na sisi na anatusimamia, hawatofanikiwa kwenye swala hilo kama wamepanga mpango mchafu wowote. Najua ili jambo wanasema kidiplomasia, kwa sababu rais wetu ni mwalimu wa diplomasia. Kidiplomasia huenda likawa linawagusa baadhi ya watu, lakini tukumbuke tu kwamba tunapoona jambo ni lazima tusimame na tuweze kulisemea. Wachunguzi wa masuala ya usalama wanahoji ni kwa vipi kwa miaka yote 7 nani Clifford sio anaitwa jina ndio hivyo hivyo, hakuwahi kufungua mashtaka alafu aje afungue siku moja tu baada ya jeshi la polisi kuyazima maandamano yaliyoandaliwa na Chadema? Hilo swali ambalo limeweza kuulizwa na baadhi ya watu. Narudia kusema gazeti la The Guardian la Uingereza liliripoti Jumanne Septemba 24 kwamba huyo Clifford anadaiwa kuwa anadai kuwa kampuni ya TIGO ilitoa taarifa za simu ya Tundu Lissu kwa serikali siku kadhaa miezi michache kabla ya kupigwa risasi jijini Dodoma Septemba 2017. Huyo jamaa alikuwa anafanya kazi TIGO huyo. Hilo gazeti kwanza, hilo gazeti hilo la The Guardian la Uingereza limeripoti siku ya Jumanne Septemba 24 tarehe mwaka 2024 kwamba Huyo nani huyo? Clifford sijui anadai kuwa kampuni ya Tigo ilitoa taarifa za simu ya Tundu Lissu. Huyo jamaa alikuwa anafanya kazi huko Tigo kwa serikali siku kadhaa na miezi michache kabla ya kupigwa risasi Tundu Lissu jijini Dodoma. Yeye ndo ameenda kuyazungumza hayo mazungumzo huyu jamaa. Na hilo gazeti limenukuu tarehe 24 ya mwezi huu wa 9. Clifford anadai kwamba baada ya kuhoji mwenendo anadai kuwa baada ya kuhoji mwenendo wa Tigo ndipo akafukuzwa kazi na kampuni ya Tigo, hivyo amefungua kesi nchini Uingereza akidai kuwa yeye alitendewa ndivyo sivyo na kampuni ya Tigo. Huyu jamaa alikuwa anadai kwa maelezo haya, alikuwa anadai kampuni ya Tigo. Baada ya kudai kampuni ya Tigo, kwa mwisho wa siku yeye akaenda kutoa taarifa hiyo kwenye hilo gazeti. Muwe makini sana, mnisikilize kwa makini sana juu hichi ninachokizungumza. Ndio maana narudia rudia kusoma ili mnielewe. Inahitaji mnielewe kwa kina sana juu ya hichi ninachokizungumza. Huyu jamaa, yani baada ya kushindikana kwa maandamano haya, ndio maana taarifa hii imekuja Septemba 24, ina maana maandamano yashapita, ndio taarifa hii ikaja. Na gazeti nalo pia gazeti la Uingereza The Guardian lilichapisha tarehe hiyo tarehe 20 na ngapi? 24. Hizi taarifa kwamba huyu jamaa amekwenda kulalamika huko kwa kuwa anadai alikuwa na madai yake kwenye kampuni ya Tigo. Nieleweke? Lakini huku mwanzo tumesema ni mpango wa kuweza kulichafua taifa na kuweza kuwaaminisha Watanzania kwamba taifa letu ni taifa ambalo labda litayumbishwa kiamani. Kiukweli taifa letu ni taifa imara wa Tanzania, tusiwe na wasiwasi, tujiamini kwa kiasi kikubwa, kwa sababu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko macho na Mwenyezi Mungu pia anatusimamia. Amiri Jeshi Mkuu yuko macho, halali usingizi, anahakikisha Watanzania wanapata amani iliyokuwa salama na madhubuti. Jamani, mimi ni mwanaharakati huru, najaribu kidogo kuyachambua haya mambo. Hili jambo limenikuta nikiwa huku Pemba, lakini kuona hapana, tushare wote kwa pamoja tuweze kupata elimu na tusihangaishwe na baadhi ya watu wenye nia chafu na nia ovu kwa Watanzania. Mimi najua napozungumza haya mambo natengeneza hatari sana kubwa sana maisha yangu. Natengeneza hatari kubwa sana maisha yangu. Ili nazungumza wazi. Lakini mwisho wa siku tumsaidie Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya watu wenye nia chafu, watu wenye siasa za kutaka kutugawanyisha Watanzania. Tutasimama, tutazungumza na Mungu atabariki kupitia mdomo wangu, na amani na salama itakuwepo. Wachambuzi wa masuala ya siasa pia wameeleza kwamba huu ni mkakati uliosukwa na mabeberu kufungua kesi hiyo Uingereza badala ya Tanzania ambako ndiko tukio lilikotokea. Lakini ikiwa ni wiki mbili tu tangu mabalozi wa Umoja wa Ulaya na Marekani, Kanada mabalozi wa Umoja wa Ulaya, Marekani na Kanada wanaoziwakilisha nchi zao kutoa tamko la kulaani vitendo vya utekaji nyara, mauaji vilivyotokea nchini. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa, narudia ili mnielewe. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema, wameeleza kwamba huo ni mkakati uliosukwa na mabeberu kufungua kesi hiyo Uingereza badala ya Tanzania ambako ndiko lilikotokea tukio hilo. Mmenielewa? Lakini ikiwa ni wiki mbili tu tangu mabalozi wa Umoja wa Ulaya, Marekani na Kanada wanaoziwakilisha nchi zao kutoa tamko la kulaani vitendo vya utekaji nyara na mauaji nchini. Nieleweke kwa umakini hapo. Ili tamko ile wanasiasa walichokieleza ni hicho. Inaelezwa kwamba kitendo cha Rais Samia Suluhu Hassan kukemea hatua ya mabalozi hao kujiunga na masuala ya ndani ya nchi, huku balozi wa Marekani nchini Tanzania Michael akisisitiza kwamba ataendelea kusema uwazi kukiunganishwa na maandamano yaliyofeli kinazaa, unaona, yaliyofeli kinazaa uhakika wa uwepo wa njama Hizo chafu. Sirudii hapo, na imani nimeeleweka. Mnamo Septemba 10, 2024, mabalozi 16 walitoa tamko la kuonyesha na kusikitishwa na matukio ya ukatili, kupotea kwa watu na vifo vya wanaharakati wa kisiasa na haki za kibinadamu nchini. Nieleweke hapo. Balozi alitoa tamko hilo pamoja. Balozi zilizotoa tamko hilo la pamoja ni Ubelgiji wa kwanza. Ubelgiji tunajua nani yupo. Uingereza, Canada, Denmark, Ufaransa, Finland, Ujerumani, Ireland, Italy, Uholanzi, Norway, Poland, Spania, Sweden na Uswizi. Ndio waliotoa tamko hilo. Tunatoa wito wa kufanyika uchunguzi. Nieleweke, maana upepo, kuna upepo hapa. Tunatoa wito wa kufanyika uchunguzi wa kina kuhusu matukio haya. Tunatoa pole kwa familia zote zilizoathiriwa. Nimenukuu baadhi ya mabalozi walivyozungumza. Nimenukuu. Ikaeleza taarifa hiyo. Ndugu zangu, tuvumiliane kidogo, tunasanuana, tunaelimishana kidogo, hatutuhumu mabalozi, ila tunaambiana ukweli. Lakini pia nanukuu, wakaendelea kusema, tuna imani, tunahimiza serikali ya Tanzania kuhakikisha ulinzi wa upinzani kama ilivyoahidi Rais Samia Suluhu Hassan kupitia mpango wake 4R na kwa mamlaka kuchukua jukumu la kulinda haki za msingi wa wananchi. Nieleweke hapo. Hii bado ni nukuu. Ikiwa pamoja na uhuru wa kujielekeza. Hayo ilikuwa ni maneno ya baadhi ya mabalozi waliozungumza katika eneo hilo. Lakini Septemba 20 mwaka 2024, balozi wa Marekani nchini Tanzania Bwana Michael alisisitiza kwamba hataacha kuzungumza swala la demokrasia na haki za kibinadamu kinyume na ilivyoagizwa na Rais Samia. Alionyesha kiburi. Sharifahamu? Pia Septemba 17 mwaka 2024, Rais Samia Suluhu Hassan alijibu matamko ya mabalozi zilizowakilishwa na mataifa mbalimbali nchini yaliyotaka uchunguzi wa haraka wa matukio ya utekaji na mauaji wa watu, akisema Tanzania ni nchi huru, haipaswi kuelekezwa cha kufanya kwenye mambo yake ndani ya nchi yetu. Hatupo hapa kuelekezwa nini cha kufanya ndani ya nchi yetu. Tuna katiba, sheria, miongozo, mila na desturi zetu zinazoongozwa ni nini cha kufanya, nini cha kufanya wenyewe nchi zetu, alisema. Rais Samia amesema aliapa kulinda amani, kuitetea nchi na kwamba atafanya kila linalowezekana kuimarisha ulinzi wa maisha wa uhai wa Watanzania kwa kuwa ni jukumu lake kwa mahitaji ya kuelekezwa na mtu yeyote cha kufanya, kwa sababu katiba ya Tanzania ina maelekezo jinsi ya kuendesha serikali. Wengine wanapotoka kuonyesha huruma yao, basi tunawasihi wafanye hivyo kwa kufuata makubaliano ya mahusiano ya diplomasia ya kimataifa kama ilivyoelezwa kwenye vyema Convention on Diplomatic Relations ya mwaka 1961. Tukio la Krefeld kufukuzwa kazi lilitokea mwaka 2017. Tukio hilo la Lissu kupigwa risasi lilitokea mwaka huo huo 2017 na lilivuta hisia za jumuiya za kimataifa. Kwa nini kama kulikuwa na kitu ambacho hicho hakuweza kujitokeza walao kusema ukweli achilia mbali kufungua kesi ya madai kupinga kufukuzwa kwake? Huyu jamaa huyu inaulizwa, huyu jamaa huyu kwa nini hakufungua kesi kipindi hicho? Maana alikuwa tayari na yeye ameshatimuliwa kazi. Kwa nini hakufungua kesi kipindi hicho? Aje afungue kesi kipindi cha mwisho huku? Yaani aje afungue kesi juzi? Kwa hiyo Cosmas Msengezi anasema, umeelewa? Afungue kesi kipindi hicho. Cosmas Msengezi anasema kuingilia mawasiliano ya mtu na kupigwa risasi ni vitu viwili tofauti. Ieleweke. Kuingilia mawasiliano na mtu na kupigwa risasi kwa mtu ni vitu viwili tofauti. Kwani Kwani haiwezekani. Kama ni kweli serikali ilitaka kujua mienendo ya Lissu, hasa kutokana na kuwepo kwa madai ya kuvujisha siri za nchi kwenda kwa mataifa nje ya nchi, kipindi ambacho serikali ilikuwa imezuia makinikia kusafirishwa nje ili kudhibiti wizi uliodaiwa kufanywa na wachimbaji wakubwa na wadogo. Huyo Cosmas amesema mataifa ya magharibi ndiyo yaliongoza kudukua taarifa za mataifa mengine zikiwemo za watu binafsi kama ilivyotokea kwa aliyekuwa mgombea wa Demokrati Hillary Clinton ambaye kudukuliwa kwa taarifa zake kulichangia kukosa urais Marekani. Mimi sirudii, asiyenielewa atajua mwenyewe, maana hapa muda wangu umeshaisha. Swala la kupigwa risasi linahitaji ushahidi usio na shaka. Huenda hata waliomshambulia Lissu ni watu wengine kabisa, au tukahisi waliotoka ndani ya chama chake, kwa sababu hata tukio la mauaji ya Chacha Wangwe lilikuwa na mashaka pia. Nielekee mwishoni jamaa, kwamba raia wengi wa Tanzania wameuawa kiajabu ajabu nje ya nchi, hususan Marekani, Uingereza, lakini hata siku moja mataifa hayo hayajawahi kuhusisha uchunguzi huo kutoka nje ya nchi. Watanzania wengi wamekufa katika mataifa ya nje, lakini hakuna uchunguzi wowote ambao uliohusishwa kwa nchi nyingine zikachunguze. Maana watu walipotea, walikufa huko kwa mujibu ya kauli ya huyu msemaji Bwana Cosmas. Unaona? Aidha, wachambuzi wengine wa masuala ya kiusalama wanasema kufuatilia taarifa za watu wanaohusishwa kuvujisha siri za serikali nje ya nchi kinyume cha sheria ni mambo yanayofanywa na karibu serikali zote zilizokuwa ulimwenguni, huku akitoa mfano wa Edward S. Snowden sijui ambaye mwaka 2013 kumrazi alivujisha siri za kiusalama za Marekani na kukimbilia Urusi. Hapo natoa kidogo ufafanuzi, hii ametolea ufahamu. Kinachoendelea sasa kinaonekana kama ni mkakati wa siri wa kushinikiza machafuko, ambapo wanasiasa, wanaharakati wa kisiasa wanaonekana kupewa maelekezo maalumu, ndiyo maana wamekuwa wakidai na kuvunja sheria. Ni kweli kabisa. Ukiangalia wanaharakati wengi wanavunja sheria katika mitandao, wanazungumza mambo ya uzushi, wanaisingizia sana serikali yetu ya Tanzania. Baada ya kushindwa kwa maandamano na kuibuka kwa swala la Lissu, inaelezwa kwamba mabeberu sasa wanataka kuchochea ili wananchi wahamishe hisia zao kwenye mambo yanayowahusu ikiwemo uchaguzi wa serikali za mitaa. Yaani mambo yote, vurugu zote zinaandaliwa kwa sababu ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Na mimi niseme tumuunge mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Maana hapa chama hiki, na maana hapa chama kimoja hapo hiki cha Chadema, na maana tukisoma hii taarifa ya mtu huyu aliyezungumza ni kwamba inataka kutumika kuvuruga amani katika kipindi hichi. Kwa hiyo niseme taarifa za uchunguzi inasema taarifa za uchunguzi zinaeleza kwamba wakati uchunguzi huo unatarajiwa kufanyika Novemba 27, badala ya kuandaa wanachama wao watakaoviwakilisha vyama vya upinzani nchini, vinaendelea kuibuka na agenda za kuitingisha serikali. Badala agenda za kuitingisha serikali. Haya. Mbinu hiyo kwa mujibu wa taarifa za uchunguzi inalenga kuichonoa hapa mwandishi alichapia kidogo, kuichonoa serikali ili ichukue hatua ya kuwakamata wanasiasa wa upinzani na kuwafungulia mashtaka kama ilivyotokea, au hata kama polisi itumie nguvu kuwapiga watu na wapate cha kukisemea kwa mabeberu wanaowapa maelekezo. Mmenielewa hapo? Haya ndiyo yanayopangwa kwa sasa. Hata Jumatatu mabeberu na vibaraka wao walitegemea kuona watu wakipigwa Virungu, lakini haikuwa hivyo. Ndipo sasa mabeberu wameamua kuibuka na hoja ya Lissu wakiamini kwamba kumwangukia kukwangua kovu kwa nguvu kunaweza kuzaa kidonda na hoja hiyo itapata wafuasi wengi, amesema Ikram. Mnieleweke hapa, nimesoma hii karatasi ametoa Ikram, mimi nimeipata kutokana na vyanzo vyangu vya habari, nikaona ni jambo jema la mimi kushare na Watanzania waweze kuona. Niseme tu kwamba hapa vimezungumza vitu vingi sana, mmevisikia vitu vingi sana, lakini mkakati unaonyesha kwamba hawa ndugu zetu wa Chadema wanataka kuanzisha vurugu. Yaani wanataka kuanzisha kama wanaonewa, kwa sababu wameshaelekezwa na watu wanaowaamini wao kwa mujibu ya maandiko haya. Mimi sithibitishi kwa sababu, ila maandiko haya yananipa hatua ya kuweza kuthibitisha hichi kitu. Kwa mimi niseme tu kwamba Watanzania tusikubali. Kwanza tumuunge mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni rais pekee anayependa maendeleo ya taifa. Kuna watu wamekaa special wanataka kulichafua taifa letu. Tukumbuke yaliyotokea kwa Gaddafi. Gaddafi, nchi ilikuwa inaenda na amani, ilikuwa ni nchi salama, ilikuwa ni nchi ambayo watu walikuwa wanaishi kwa raha. Lakini waulizeni siku hii ya leo, waulizeni maisha wanaoyapitia. Kwa hiyo tuchukue mifano hiyo kutoka nchi za wenzetu za majirani. Taifa la Tanzania ni taifa lenye amani, ila watu wachache wanataka kutumika kwa ajili ya kuvuruga amani ya taifa letu, kwa ajili ya kuweza kutuvuruga sisi wa Tanzania. Ndio maana mimi nasema hata Mheshimiwa Rais, clip hiki ikifika kwako, nahitaji ulinzi, japokuwa namtegemea Mungu kwa kiasi kikubwa, lakini ulinzi wako unahitajika pia kwangu mimi. Unahitajika sana sana sana. Huu ni ukweli uliokuwepo, wanataka kukutengenezea zengwe. Zengwe kwanza limeandaliwa na hao mabeberu wanaosemwa humu. Mimi nimejitoa, nimeamua kuzungumza ukweli. Limeandaliwa zengwe la kuweza kukwamishwa. Ukwamishwe ili mradi uonekane taifa hili limekushinda. Ndiyo mpango wao mkubwa. Ninajua haya mambo ni mazito, lakini tumejitoa kwa ajili ya kuunga mkono taifa letu. Watanzania, tuunge mkono serikali yetu, tusikubaliane na mabeberu wanaotaka kuja kutugawa kwenye taifa letu. Siasa ndiyo kitu namba moja kinacholeta machafuko kwenye mataifa. Siasa ndiyo kitu namba moja kinachowafarakanisha na timu nyingine. Watu wakizungumza ukweli, kama sisi tukiwaambia ukweli, wanatutafutia sababu wao mabeberu, ili mradi sisi watuumize. Mimi hata mkiniumiza, mimi nazungumza, sina athari yoyote. Sina athari yoyote. Mkiniondoa mimi, atakuja mwingine mwenye maneno mazito zaidi ya mimi. Hatujawahi kuisha duniani. Tutaendelea kuitetea serikali yetu kwa kutaka amani ya nchi yetu. Tunamuona rais wetu jinsi anavyohangaika kutafuta maendeleo ya Watanzania. Na Watanzania ni watu ambao mimi nawasifu, ni watu ambao wapenda amani. Lakini leo hii mimi nikizungumza hapa, kuna watu wananitukana. Watanzania ninaotetea maslahi yao hawajui kilichopo nyuma ya pazia. Hawajui. Kazi yao ni kuropokwa, ni kuongea, kunitukana. Unaongea nini? Unaongea ujinga tu, kichwa halina. Mimi kichwa changu hakina kitu, lakini mimi kichwa changu kina kitu. Kwa mimi nizungumze tu ya kwamba ndugu zangu wa Tanzania, tuungane kuwapinga hawa mabeberu wasituvurugie taifa letu. Wamuache rais wetu Samia Suluhu Hassan afanye kazi ya kuwahudumia Watanzania. Hakuna taifa lenye amani duniani kama Tanzania. Wanataka kuibadilisha bendera ya nchi yetu. Labda kama mjui tu. Lengo la baadhi ya watu wa wanasiasa wa vyama ambavyo havieleweki, wanataka kubadilisha bendera ya nchi yetu. Nchi yetu bendera yake ni nzuri, wanataka kuiweka bendera nyekundu. Na watu wengi, mabeberu wengi wanajiuliza, kwa nini Tanzania bendera yao haina hata tone la damu? Mimi nazungumza mambo mazito jamani. Kwa mimi niseme tu ninashukuru, nashukuru Mungu amenipa neema hapa, adhana inalia na mimi mada yangu imefika. Kawaida kwa mujibu wa imani yangu kwamba adhana inapolia inabidi usimame, na mimi nasema nashukuru. Niache adhana iendelee na mimi niseme nashukuru kwa kuwafikishia ujumbe huu, niseme asanteni na kwaherini kwa kunisikiliza.